Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti apewe sifa na kusalimia tena kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi hapa naitwa mchungaji mwonaji, mchungaji lakini pia ni mwonaji. Mungu amenipa neema ya kuona. Mchungaji lakini pia ni mwonaji. Mungu amenipa neema ya kuona, lakini si kuona tu, lakini pia amenipatia na karama ya deliverance, ya kufungua watu. Watu mbalimbali wamefunguliwa kupitia neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, nami naendelea kunyenyekea kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naitwa mchungaji Elijah, lakini pia ni mwonaji na ni mwanzilishi wa huduma inayoitwa Kisima cha Uzima, Well of Life International Church. Leo nataka nikuletee ujumbe mmoja mzuri sana wa kukufikirisha ama kukuondolea at least vifungo fulani kwenye mfumo wa kufikiri ama ufahamu wako. Wengi huwa wanapigana vita lakini hawajui wanapigana na nani. Wengi huwa wanatumia silaha na wanakesha kuanzia hata saa 2 usiku mpaka hata asubuhi, but nothing can happen. Hakuna chochote kinachoweza kutokea kwa sababu hawajui wanapigana na nani. Je, vita yako wewe inayotokana na maono uliyoyabeba ni ya kupigana na wafalme ama ni ya kupigana na wakuu ama ni ya kupigana na wenye mamlaka ama ni ya kupigana tu na majeshi ya pepo wabaya, then uweze kushinda vita na kumiliki. Lazima kwanza ujue ya kwamba wewe u nani hapa duniani, ya kwamba wewe ni nani. Ukishajitambua ya kwamba wewe ni nani, kinachofuata sasa ndipo uangalie ule unani wako ni nani anauzuilia usiwe, kwamba ile hatima yako ni nani, ni level ipi, ni mamlaka ipi inayopinga kile kilicho ndani yako kisitukie duniani. Tambua ya kwamba mimi na wewe ni mabalozi wa Mungu hapa duniani. Sisi tunamwakilisha Mungu duniani hapa kupitia maono na karama ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kufanya kazi pamoja na sisi kwa ajili ya kutupatia mema. Lakini si hivyo tu, kazi ambayo Mungu anaifanya na sisi anaifanya kwa kupitia ile nguvu aliiweka ndani yetu. Hakuna namna yoyote ambayo Mungu anaweza akafanya kazi nje ya uweza ama nguvu aliiweka ndani yetu. Efeso ile sura ya 3 mstari wa 20, maandiko yanasema Mungu anafanya kazi kwamba atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kwa kadri ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Okay. Ninachotaka kukiongelea ni kwamba unapigana ama unashindana na nani? Ni nani anayekupinga usiweze kumiliki kama Mungu alivyokusudia? Ni nani anayeshindana aliyekaa kwenye eneo lako la miliki anakula yeye? Kwa mfano mdogo, Mungu alimtuma Bwana Yesu duniani. Bwana Yesu kabla ya kuzaliwa kulikuwa na mfalme duniani anaitwa Mfalme Herode. Huyu mfalme alikuwa na watendakazi wake wachawi, wasoma nyota, alikuwa nao wengi sana. Ndio maana hata Bwana Yesu alipozaliwa, alipokuwa anazaliwa, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ya kwamba mamajusi wa mashariki waliiona nyota yake. Hao mamajusi wanaitwa stargazers, ni wasoma nyota, ni wapunga pepo ambao wana uwezo wa kuona mambo yajayo. Sasa hawa mamajusi walikuwa chini ya ufalme wa Mfalme Herode. Mfalme Herode akapewa taarifa na wale mamajusi ya kwamba bwana, kuna mfalme anazaliwa. Baada ya Mfalme Herode kupewa information, maandiko yanasema Mfalme Herode ndani yake akasikitika. Maandiko yanasema akafadhaika yeye pamoja na Yerusalemu yote. Then akawapa maagizo wale mamajusi ya kwamba shikeni njia mkaulize sana mahala alipozaliwa huyo.
Lengo la mfalme Herode ni kutaka kumwangamiza. Ndio maana Mungu alituma malaika katika njozi akawatokea wale mamajusi akawaambia msirudi kwa Herode. Ndipo Herode akachukua hatua ya kufyeka watoto wa kiume wote kuanzia age 0 mpaka miaka 2. Nini ninachomaanisha? Kila mmoja anayo mamlaka yake kwenye eneo lake la kiutawala hapa duniani. Mfalme Herode alikuwa anatawala, lakini akiwa na miamba yake inayotumia uchawi yenye kumpa direction kwamba athari yoyote itakayotokea kwenye ufalme wake lazima apewe taarifa. Kiongozi yoyote atakayeinuka kwenye ufalme wake lazima apewe taarifa. Nisikilize. Mfalme asiye na Yesu, asiyemtumia Roho Mtakatifu, ana wachawi wake, ana wasoma nyota wake, ana mastargazers wake, ana waganga wake wa kienyeji. Raisi asiye na Mungu ana mganga wake, ana wachawi. Kamuulize mfalme Herode, nenda kamuulize Farao aliyeota ndoto akaita wenye hekima Misri wakashindwa kufasiri, akaita waganga na wachawi, akaita mpaka na mashehe wa Misri wakakosa kufasiri ndoto. Ndipo ilipotokea taarifa ya kwamba gerezani kuna mtu wa Mungu aitwaye Yusufu, akaenda akatolewa akafasiri ndoto. Kamuulize Dario, kamuulize Nebukadneza, kawaulize hao, wataweza kukupa taarifa ya kwamba kwenye ufalme wao walikuwa wanatumia waganga. Walipokuwa wanapata ndoto walikuwa wanaita waganga, wanaita wachawi. Kwa nini? Hao ndio ambao walikuwa wanawaamini kwenye utawala wao. Walikuwa wanatawala lakini kupitia uganga na kwa kupitia uchawi. Sasa ni nini ninachotaka kukiongea hapa? Ninachotaka kukiongea ni kwamba je, kile kilicho ndani yako, mamlaka yako ya kutawala na kumiliki hapa duniani, mipaka yake ikoje? Kwamba wewe ni mtu wa kujulikana kwenye eneo gani? Je, ni kwenye kijiji ulichozaliwa peke yake? Je, ni kwenye kata peke yake? Je, ni kwenye wilaya peke yake? Je, ni kwenye nchi ya Tanzania peke yake? Ulishawahi kupata maono ya kutoka nje ya nchi ya Tanzania? Je, ni kumiliki Afrika? Je, ni duniani kote? Ulishawahi kupata maono? Bwana Yesu alisema mkuu wa ulimwengu huu yupo, lakini hana kitu kwetu. Maandiko anasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 ya kwamba ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu na mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia hii. Sasa kile ninachotaka kuendelea kusema ni kwamba je, unamjua unayeshindana naye? Mamlaka unayopigana nayo, mamlaka unayoshindana nayo inatokana na ukubwa wa kile ulichokibeba. Narudia tena, mamlaka unayopigana nayo inatokana na ukubwa wa kile ulichokibeba. Can you imagine? Ni mfalme wa nchi anashindana katoto kachanga kalikozaliwa kanaitwa Yesu. Haimaanishi ya kwamba alikuwa anashindana naye kutokana na age alionao. Alikuwa anang'ang'ana kuharibu kile kilicho ndani yake ili kisije kikaleta effect kwenye ufalme wake. Kuna watu ambao wanajiuliza maswali. Je, mbona mimi watu wanashindana na mimi na sina fedha, sina nyumba, sina magari, sina viwanda, sina, sina, sina. Lakini nakwambia mimi nimemuota mfalme, nimemuota rais, nimemuota waziri, nimemuota fulani mbunge, nimemuota spika wa bunge, nimemuota fulani anashindana na mimi. Je, yule anaweza akashindana na mimi? Mbona mimi na kakitu kadogo hata sielewi? Sikiliza nikwambie jambo. Yule anashindana na nguvu ya utawala iliyo ndani yako, ama anang'ang'ana kukufunika usije ukainuka na kuwa mtawala, kwa sababu yeye anang'ang'ana kuendelea kukaa kwenye kingdom, kwenye utawala, ama ataki uinuke uje kumzidi, lakini pia ama anang'ang'ana kutumia mamlaka iliyo ndani yako kwa njia ya uchawi, kwa sababu wengine wanatawala ama wanamiliki kwa kupitia nyota za watu. Wewe ni shahidi, unaona mabango barabarani huko waganga wanaandika tunauza sijui nyota ya nini, sijui nyota za nini, sijui nyota za nini. Tangia uzaliwe ulishawahi kuona kiwanda cha kutengeneza nyota? Hii inamaanisha kwamba nyota zile wanawaibia watu then wanauza. Sasa wanawaibiaje? Wanawaibia kama hivyo. Nimekwambia kuna wasoma nyota ambao wana uwezo wa kuona kile kilicho ndani ya mtu, aidha na kwa kukichukua ama kumwangamiza mtu mwenyewe asiweze kufikia hatima yake. So kwenye maisha unayoyaishi lazima ujue unapigana na kitu gani. Kama ni mfalme, mshughulikie kwelikweli ili uweze kumdondosha kwenye ulimwengu wa roho hatima yako awe flati, ili wewe unyanyuke na uweze kumiliki.
Kama hautamdondosha huyo uliyemuona, hautaweza kumiliki. Isaya alisema alipokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana. Manake kuna ngome, kuna mtu, kuna mdude wa kudondosha. Baada ya kudondoka ndipo takapomiliki. Utakuwa na maswali ya kujiuliza. Je, mchungaji, mtumishi wa Mungu, ninayo nguvu kweli ya kuweza kuomba na kumshinda huyu mtu? Huyu mtu mbona anaonekana ni mkubwa, ni mkubwa katika mwili, lakini rohoni ni mdogo sana. Anatumia nyota za watu, anatumia mamlaka za watu. We imagine, kwa nini mfalme Herode amuogope mtoto mchanga aliyezaliwa? Maanake ufalme wake unategemea uchawi na uganga, unategemea nguvu za giza. Yule ukimpiga tu anasambaratika na unasonga mbele. Nikuhakikishie nguvu ya kumpiga unayo, ndio maana Mungu amekuleta uwe juu yake. Yeyote ambaye ulishawahi kumuona katika maono akishindana na wewe na ni mkubwa, awe mkubwa kiserikali, awe mkubwa kwenye eneo la dini, awe mkubwa kwenye eneo la mila, awe mkubwa popote, una uwezo wa kumtandika kwa jina la Yesu na akasambaratika na ukasonga mbele kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulishawahi kupata maono kama hayo na haujui mahala pa kupata msaada, haujui mahali ambapo pa kuweza kupata namna ya kuweza kupenya na kuweza kumiliki. Nisikilize, Roho Mtakatifu amenielekeza kwako ya kwamba utavuka kwa jina la Yesu. Kwa msaada ili uweze kuvuka zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0746 00 2266. Narudia tena 0746 00 2266. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa mchungaji na mwonaji Elijah Tarimo, mwanzilishi wa huduma ya Kisima cha Uzima. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema kwa jina la Yesu. Shalom.